Inadaiwa kuna baadhi ya viongozi wa dini wamekuwa na maslahi ndani ya siasa na kufanya nyumba za ibada ni sehemu ya kampeni. Kila mtu ametakiwa kuombea taifa hili katika kipindi cha mpito cha uchaguzi kipite salama.
Sasa kipindi cha mpito cha makabidhiano ni kigumu. Tutatakiwa kumwombea rais wetu kwa kuwa yeye ndiye mwenye dhamana ya kulivusha taifa salama kutoka awamu hii ya 4 na kuingia awamu ya 5. Mungu ampe hekima katika kutamka na katika kutenda lolote wakati huu, ili lisiwe sababu ya kuvunjika kwa amani ya taifa hili.
Wagombea nao wametakiwa kwa bega kwa bega na wananchi kwa kuhakikisha amani inadumu na kukubali matokeo baada ya uchaguzi.
Kuna mahali ambapo ni nyeti, nchi mbalimbali za Afrika zimeingia kwenye mavurugano wakati wa kutoa matokeo, yanapotangazwa matokeo. Kama ikitokea upande mmoja haukubali, na hiyo ndio hatari. Sasa kama kanisa tuchukue jukumu kubwa la kuliombea taifa hili, kuwaombea wagombea, kuwaombea vyama viwe tayari kupokea matokeo.
Viongozi wa kanisa wameagizwa kuhakikisha wananchi au mgombea wa chama chochote kutoingia kanisani na nguo za vyama, kwani kufanya hivyo ni kuchochea siasa katika nyumba za ibada.
Kama ukilalia upande mmoja na ndani ya kanisa lao kuna watu ambao wako upande wa pili, utawaumiza hao watoto wako ambao ni kule. Ni vizuri maaskofu na wachungaji tukabaki kwenye nafasi zetu za kuhubiri Injili na kuwa kama free na kuwaombea makundi yote mpaka hapo uchaguzi utakapofika. Tukae kwa nafasi yetu ya kuomba na kuweza kuwashauri pale ambapo panahitaji ushauri.
Waumini nao wameunga mkono tamko la makamu wa askofu na kutaka Watanzania kuwa watulivu katika kipindi chote cha uchaguzi.
Hasa kutosimama katika chama chochote, kwa sababu tunaamini ya kwamba kwa maombi ndio tutapata kiongozi ambaye ni sahihi, na yule atakayepatikana basi tutajua ndiye chaguo la Mungu.
Kila mshirika ana chama chake. Mchungaji hatupaswi kuwa na chama wala kuruhusu wanasiasa kutawala madhabahu ya Mungu kama alivyosema kiongozi wetu.
Pamoja na hayo, kanisa hili limetoa pikipiki 14 kwa watumishi wake ikiwa na lengo la kueneza Injili mjini na vijijini.